Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry and of course mimi nachekaga tu. Leo niko na Kontawa. Mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Wewe unachekaga tu.
Mimi nachikaga tu.
Mbona umeanza kuongea hivyo?
Hamna, sio mimi nilivyo bwana.
Hivi una deni na Champion au unahisi umeshalilipa?
Deni la kivipi yani?
Yaani una deni ya kurudisha ngoma ambayo itapokelewa mtaani kama Champion.
Mimi nafanya mziki na mimi ninachozingatia ni kutengeneza mziki mzuri ambao wananchi wanatakiwa wasikilize. Na kama Champion nimetengeneza mimi, basi mimi nitaendelea kutengeneza miziki mizuri na miziki mikali kwa ajili ya wananchi. So sidhani kama na deni. Deni la nini wakati wimbo wa kwangu? Sidhani kama ni deni, sio deni ndio kwa upande wangu.
Kufanya ngoma kubwa kama ile pale.
Ngoma kubwa mimi nitafanya nyingi na naendelea kufanya ngoma kubwa. Hiyo ni kwa sababu kipaji hichi ni Mwenyezi Mungu amenipatia. So sio kitu ambacho kitaishia hapo. Ni muendelezo na muendelezo. So hata wimbo mpya ambao nimetoa ni wimbo mzuri ambao hivyo.
Sana.
So mimi sina wasiwasi hata kidogo kwa sababu sijabahatisha wala sikuwa eti pengine nimetengenezewa au nimeandikiwa au kuna no. Ni mimi na sijaanzia kutengeneza hit hapo mimi. Nilianza kutengeneza hit ya BADMAN, kafanya TUNDA na Harmonize. Akawa hit. Ya vizuri, ni maneno yangu, ni maandishi yangu amefanya kitu kimekuwa Yeah.
Ah, ile ngoma umeandika wewe?
So kutengeneza nyimbo kubwa, nyimbo nzuri, maana yake ni kutegemea tu na wewe unafanyaje kazi kwa bidii, unafanyaje kazi kwa juhudi. Hivyo Mwenyezi Mungu anaona. Yeah, na matokeo yanakuja.
Champion Remix ulimuona wewe Harmonize au Harmonize mwenyewe ali approach kukaa kwenye remix? Idea ya remix ilitoka kwako mwenyewe ukamchagua Harmonize au yeye ndo alikuchagua wewe?
Idea ya remix ni Harmonize mwenyewe ndo alinicheki. Mimi sikutafuta mtu yoyote kufanya remix kwenye ule wimbo, ila Harmonize alipenda wimbo akataka tufanye, ndio tukafanya.
Hakuna maneno ile timu huku timu huku au kuhofia hilo.
Kwa sababu mimi siko kwenye team, mimi niko tunafanya muziki. So ukitaka uangalie sasa timu itakuwa huwezi kufanya kazi na wasanii wenzio. Kwa hiyo mimi nafanya muziki wangu, najua natengeneza kitu kwa ajili ya wananchi, basi siwezi kukaa kuangalia timu kwa sababu timu hainihusu wala kama kuna sima ugomvi. Mimi sidhani kama nahusika kwenye ugomvi wowote wa kwenye sanaa au industry. Sababu mimi ni msanii mpya nakuja. Kwa hiyo mimi natafuta namna hapa nikiona hapa naweza hichi kitaniongezea kitu kwenye sanaa yangu nakifanya hivyo. Yeah.
Mmoja kati ya ngoma zako ambazo nazipenda, nimesahau jina, inaitwa Doctor, right?
Yeah.
Doctor na Mke. Hizo ni moja kati ya ngoma zangu bora kabisa kutoka kwako. Hii nakwambia kabisa. Na inatokana na ile unavyosimulia. Ujue mimi napenda hadithi. Siwezi kuangalia movie sometimes, napenda kusikiliza. Nataka kujua. Na una ngoma kama hizo nyingi nyingi, ninazo nyingi sana Audiomack. Kuna ile bodaboda, sijui jini ile ya Zanzibar, zote hizo ninazo. Hizi ngoma kuna moja ulishakutana na mtu akakwambia bana mimi kisa changu hiki hapa. Kiweke kwenye upande wa muziki. Au zile ngoma ni utunzi tu, yani unafikiria kwamba hadithi fulani ndio unaweka kwa upande wa ngoma.
Hakuna ngoma ambayo nishakutana na mtu akanipa story yake.
Na hakuna true story kwenye zile ngoma.
Ila wala naweza kusema wala hakuna mimi kwa ku face true story hapa no, ila labda kwa watu sometimes unaweza kumwambia kitu kama kuna mtu umemwimba, lakini mimi sijawahi kuwa nime, yani idea zote zilikuja kutokana na akili. Labda kuna idea tu ilikuwa ni ya gerezani, ndio idea ambayo tulikuwa tunasimuliwa kwenye dini kipindi tunakuwa tukiwa tunaenda kwenye watu wa ibada, ndio wakawa wanatupa kama vile funzo. Maana yake ile story ina funzo la kwamba yule jamaa alimwamini mtu ambaye mtu mwisho siku huyo mtu huyo ndo akaja. Kwa hiyo maana yake tusiamini sana watu, yaani kama ina funzo fulani. So katika story kwa pia moja story ambayo nilikuwa naipendaga sana. So nimekumbuka sema kwa nini sihamishie kwenye mfumo wa muziki na nikawa imekaa vizuri. Hivyo kuna watu wengi wanaipenda. Lakini story zingine sijui boda boda ni kufikiria kichwani, sijui mke ni kufikiria kichwani, daktari pia ni visa ambavyo daktari ni usaliti. Kwa hiyo kwenye usaliti kuna engo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni ufikiriaji wa kichwani kwamba je, unaweza kuikaje hizo engo za usaliti zikapendezesha kitu.
Daktari, natamani nipate ya pili ila kama itakupendeza. By the way, kibongo bongo naona watu wengi sana wamefanya amapiano na nini. Nikiangalia rapper ambaye amefariki juzi kati AKA, yeye anatokea kabisa South Africa, lakini hakujikita kwenye amapiano, yani alifanya real hip hop. Kwako wewe, umri wako, era ambayo umeingia kwenye muziki ni era ambayo amapiano imetamba kweli kweli. Kuna siku tamsikia rafiki yangu anatuhadithia kupitia biti la amapiano.
Mimi nimeshafanya mapiano bwana.
Fahamu piano moja na Kayumba ilikuwa ni ngoma ya producer anaitwa Mafia ambaye ndo ana mix ngoma zangu. Ana piano yake inaitwa Mnao Niombea Mabaya.
Mnaomba amjui kuomba, yes.
Amjui kuomba, amjui kuomba. Ya ni wimbo ambao mimi ndo niliuandaa. Mwisho nikamwambia, yeye akasema basi hii project hiyo ya kwangu ame fresh. So akachukua visapili, Kayumba aliupenda pia akamweka Kayumba, akautoa. Ni project yake ambayo ni ya mapiano na ina lyrics kali.
Ni mwandiko wako ule?
Ni mwenyewe naandika kila kitu. So mwandiko wangu, melody zangu hivyo.
Sasa nataka nikusikie, yani wewe ndo unahangaika na biti la mapiano, yani wewe ndo unajua?
Ah, mimi dance au nifanyaje?
Yani unacheza sasa wimbo wako.
Mimi nachikaga tu.
Okay, kibongo bongo mimi napenda tunakoelekea. Tunaelekea kuzuri, yani kimuziki tunaelekea kuzuri kwa sababu zamani ilikuwa watu wanahangaika kupata shows, yani kuperform tu, yani kwamba mimi nina show yangu sehemu fulani, ilikuwa ni ngumu. Lakini sasa hivi tuna uhakika kwamba ikifika mwezi fulani kuna msanii fulani ana show yake. Ikifika mwezi fulani tuna show fulani inaitwa kitu fulani. Lakini hizi show zote hizi ni za hawa wenzetu wa kuimba. Kwa upande wa hip hop sasa. Kwa upande wa hip hop kidogo imekuwa ngumu kama isipokuwa vinasa vile na nini. Kwako wewe hii umeichukulia kama opportunity kwamba na wewe utakuja labda na festival yako? Mimi nachekaga festival au kitu kama Kontawa Festival maybe.
Wewe unaongelea future hivi. Wewe unaongelea future. Maswali hayo mengine tutaulizana baadaye hayo. Lakini binafsi sasa nikasema mimi siwezi kusema mimi naweza nikafanya vitu vingi sana au ni eti nitaanza kujiongelea eti nitafanya no. Ila mimi natarajia kufanya vitu vikubwa na vizuri ambavyo vitaweza kufanya, yani vitakuwa vinazidi kuwapa watu hasira mtaani wanaopambana, waamini kwamba kunawezekana tukapambana na tukafanikiwa. Hiyo ndio moja kiu yangu mimi kubwa. Mimi napenda sana itokee tu siku yani niwe mmoja wa watu ambao wanaweza kuwapa moyo hata watu 1000, watu 2000, 3000, 4000 kwamba maisha ukijitafuta, ukiamua kupambania, unaweza ukaja baadaye ukafanikisha na ukafanikisha kwenye ndoto kubwa na kubwa zaidi. Kwa sababu kutokana na mimi nilikotokea, mimi nimetokea maisha ya kawaida ya chini kabisa.
Hivi wewe ni wa Mwanza?
No, mimi ni wa Dar es Salaam.
Really?
Yeah.
Ile nini Mwanza. Nini nikajua wa Mwanza bana.
No, mimi ni wa Dar es Salaam.
Ngoma ya daktari imenidanganya rafiki yangu.
No, ni wa Dar es Salaam, lakini huko kote huko familia Mwanza wapi kote huko mimi unajua mkoa mzima Tanzania nzima mimi kote ni nyumbani.
Yeah, sawa.
So hiyo ndio moja kitu ambacho mimi nakitamani. So hata kwenye hizo plani na kila kitu siwezi kuongea kitu ambacho bado sijaanza kukifanyia focus, kukifuatilia au sasa kukiendea, lakini ni moja ya mawazo ambayo pengine mimi na manager yangu tushakaa tunawaza, jamani tu Mungu akijalia tukiweza kufanya hichi na hichi kikakubali hichi na hichi tutafanya hivi. So watu wategemee vitu vingi vizuri na vikubwa. Kwa sababu sasa hivi sidhani kama kuna ambacho kinajificha. Yaani sasa hivi vitu vingi ukiwa kweli unapambania, unahangaikia, kuna namna tu utachelewa kuvifanikisha, lakini kuna wakati vitakaa. Yeah. So tutarajie chochote.
Tutarajie, right? Okay.
Inawezekana ikawa kikubwa zaidi ambacho hata hicho, inawezekana ikawa kikubwa zaidi hata ambacho umekidiscuss au umekiongea, lakini siwezi kukiongelea kwa sababu kwa kipindi cha karibuni hapa kuna vitu ambavyo mimi na focus kwanza nivikamilishe. Yeah.
Kuna watu wengine wanaamini muziki wako ukipendwa na wanawake umetoboa. Kuna watu wengine wanaamini ukipendwa na watoto umetoboa. Kuna watu wengine wanaamini ukipendwa na masela umetoboa. Wewe kwako tafsiri ya ngoma yangu imetoboa hii ni ukutane na watu gani wanaikubali sana au wameishika sana ndio unasema hii ngoma sasa itafika pahala?
Kila rika liimbe. Mimi nikiona mzee, nikiona mtoto, nikiona mdada, nikiona mkaka ameimba ngoma yangu, najua ngoma yangu imeenda. Yaani pasiwe na ile, yani eti category fulani no. Yaani nikiona tu kwamba fulani, yani hivyo mimi naonaga naaminia, naona ya noma.
Iko noma sana.
Yeah.
Champion ba, mimi natamani tuzungumzie sana Champion.
Yeah.
Although kuna project mpya lakini tutazungumzia Champion kwanza. Champion ni moja kati ya ngoma, ujue hujaanza kufanya leo muziki, lakini Champion ni moja kati ya ngoma ambazo sio mimi tu, watu wengi iliwa surprise. Na hii yote ni kwa sababu imegusa maisha kila mmoja, maisha ya mtaani, unajua eh? Hapo tunamzungumzia mtu hustler ambaye anapitia mazito. The first time wewe mwenyewe unasema sasa Champion hii inaenda kuwa bendera ya taifa. Natamani kujua hiyo moment ilikuwaje. Natamani kujua kitu gani kili click kichwani kwako.
Mimi nilikuwa naambiwa tuna watu mablaza wananiambia ngoma yako kubwa, ngoma yako ni kubwa. Yaani baada ya kutoka. Sasa mara leo unashangaa tu mtu amekupigia tu, amekupigia tena kwa feeling bwana.
Umeachia chuma kizito sana kwenye yani kwa kipindi cha sasa hivi, kwenye tasnia kwa kipindi cha sasa hivi. I'm like, yeah, bwana shukrani, nashukuru.
Zile za kawaida zile.
Zile za kawaida nashukuru. Sasa kwa sababu ndo unajua wewe ndo kitu kipya umetoa alafu ndo hivyo. Lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza nikasema kuhusu Champion, cha kwanza. Kwa upande wangu mimi Champion ni wimbo ambao mimi nilikuwa na rap ile kichana kabla sijaanza kuswitch rap melodies, nilikuwa ile yo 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 yo, ushaelewa vizuri. Hii aina ya muziki kama Champion ni muziki ambayo mimi nayo mingi sana ndani, lakini nilikuwa na hofia kuitoa kwa sababu nilikuwa nahisi sije nikatoa hiyo watu wakaona kama vile nimebana pua, wakawa kama vile hawanielewi, sivyo?
Hawanielewi.
Lakini kilichokuja kutokea ni kitu tofauti sasa. Baada ya kuachia ndo akatokea haya matokeo ambayo yametokea. So nikaona akabaki kumbe nilikuwa natafuta namba nyingi, viewers nyingi, muda mrefu napambania, naandika punchline kali hivi na hivi na hivi. Mchwa mbona nimefanya kwa sababu Champion mimi nimeandika nusu saa.
Oh, okay. Nusu saa
It's like nusu saa, so sio muongo, yani ndio reality, kwa sababu mimi na nyimbo nyingi sana za hizo za inspiration, melody, yani melodic nini hizo, melodic rap ninazo nyingi kwa sababu ni rahisi kwa upande wangu mimi kuziandaa, yani hazinipi sana tabu.
za inspiration.
Unajua tofauti na zile ni kama life, yani ni rahisi kuzitengeneza kwa sababu ni kufikiria tu melody nzuri na kutengenezea tu neno zuri basi.
Ni kama lifestyle, eh?
Kwa hiyo hainipi ile mpaka niandae si mistari 16, sijui niandae si mistari 20, kwa hiyo unaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa nikaona sasa kwamba kama nimekuona hii
Kama imekuwa kubwa.
na kwanza ukachana hiyo kwanza ilitokaga, kuna wimbo ulitokaga nimefanya na Tunda unaitwa Haina Kuchimba Dawa.
Ile mnajibizana ile.
Najibizana. Ule wimbo mimi nilikuwa nagombana na meneja yangu. Anambia tutoe. Anambia Zungu ana wimbo huu tutoe, lakini huu wimbo tumwachie Tunda apandishe kwake.
Bwana Zungu.
Tunda naye alikuwa naye hauamini wimbo. Anambia, oh, pandisheni, pandisheni, pandisheni wimbo.
Mnatupiana.
Sasa mimi nikipiga mahesabu kwenye game yangu mimi naona hivi ndo natoa project serious official kabisa, watu wanaona nimefanya hivi mimi kweli. Najihofia. But nilivyotoka it's like watu wamepokea. Ndio wimbo wangu wa kwanza mimi ambao ulianza kuenda ukapata namba nyingi, ambao tofauti ulifika trend mpaka sijui namba 5 kwa kipindi hicho. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu namba 5 yani sio kitu kikubwa, ni kitu kikubwa. So baada ya ule wimbo ndo ukafuata Champion. Sio vizuri. So you feel naona hiyo step kwa imetoka kwenye kutoka si trend namba 5, imetoka Champion ikaenda trend mpaka namba 1. So unaona hiyo
Na for the first time tangu uanze muziki namba 1 on trending.
yeah, for the first time kabisa hiyo. So ukiangalia unaona kwamba kumbe baada pengine nilikuwa natafuta sehemu sahihi ambayo wananchi wengi naweza nikapata wananchi wengi wakapenda ninachokifanya. Inawezekana ikawa aina ya muziki kama Champion na hizo ambazo pengine zinaweza kutoa namba nzuri, pengine kwa upande wangu mimi nikideliver kwa watu, watu wana enjoy, wanapenda.
Kwani haikuwa na stress hata kidogo kwamba okay, tumetoka kwenye Champion tuko number 1 on trending. Ngoma gani tunakuja nayo hawa watu watupeleke pale tena?
Sisi ambacho kitu tunawaza ni kitu kimoja. Hakuna msanii huyo mwenye rekodi hizo za kwamba eti yeye yani kwamba yani kila kitoa pengine yani kukaa pale ni kitu ambacho ni kipo, lakini kwamba kila atakachokitoa pengine kiliwahi kuwa kimefanya kwa ukubwa ambacho kingine kimepita.
Yeye anatoaga tu anakaa pale.
Utatoa ngoma hii itafanya vile, kila kitu kinaleta matokeo yake. Utatoa hichi kitafanya vile, kitafanya vile. Sema kikubwa cha kuzingatia ni kutengeneza muziki ambao unajua mtu utakuwa ni muziki mzuri, muziki ambao kesho na kesho kutwa hata kama baadaye huko ukisikiza mwenyewe unasema ya sikufanya, sikupoteza muda. Ndio hicho ambacho sisi tulizingatia. Tukisema tuanze kuji pressure kwamba tutatoa kitu gani, kitu gani, kitu gani, kwa sababu unaona hata ukifuatilia hata wasanii wote unaona hata A list. Unaona kuna muda fulani kama amepiga dude fulani hivi linaiumbisha mji. Akatoa linalofuatia likali lipo tu kawaida, lakini still bado yeye yuko pale pale. Na kinachofanya bado yuko pale pale ni kwa sababu ametoa tu kitu kizuri pia. Watu wanazingatia. Kwa hiyo sisi ambacho tulizingatia cha kwanza, kwamba tuna mangoma mengi yako ndani. Tutoe moja kitu ambacho tutoe kitu kizuri ambacho mtu akisikia ataona watu walikaa chini wakatengeneza muziki. Basi ndio kitu ambacho kimetoka. Na tunaona tumetoa Sikuachi, ni moja ya wimbo unafanya vizuri sasa hivi. Ushaanza yaani unafanya vizuri day after day, day after day unafanya vizuri. Nilikuwa namuonyesha juzi Zungu, nikamwambia, nilikuwa nimemtumia screenshot sababu huwa na screenshot kila
Kila inavyoenda.
maendeleo. So nakumbuka nilimuonyesha screenshot ya Champion kipindi na siku 6 ilikuwa na views karibia 57,000, afu ndio ilikuwa imefika trend namba 13.
Na ndio ilikuwa inakushangaza hivyo inatembea sana.
Ndio sasa lakini Sikuachi imefika siku 2 na iko trend namba 13 na views karibia 90,000. Ushaelewa? So nikamwambia unaona hiyo kama nili kwa unaona ile tofauti ya speed. Unaona kufuatilia si yule Boomplay huko sijui ilikaa karibia siku 7 ndio ikatimiza streams 100,000. Hii imekaa siku 3 na streams karibia laki.
Kwa sababu Champion imeitengenezea njia.
Ndio maana nikakwambia pia hicho kitu mimi nawajua wananchi. Kitu kikiwa kibaya wanakipa sikio mara hii. Sometimes unaweza kukuta watu milioni 1 ambao wamesikiza wimbo wako, kumbe ni wapo 500,000 tu. Sema wanavyorudia wamejitengeneza mpaka wamekuwa milioni 1. Kitu kikiwa sio kizuri, watu hawawezi kuendelea kukisikiliza. So ukiona namba zinazidi kuchange, zile namba sio kama kuna watu wengine sometimes kuna namba kuna kwenye milioni 1 unakuta kuna watu pengine 700,000 au 800,000 ndio ambao ndo hao, lakini kumbe ndo wamerudia rudia mpaka imefika milioni.
Wanarudia rudia.
So ukiona watu wameweza kuwa wanaupa sikio kila siku, unaona leo imetoka kwenye chati hii, mara kwenye top search, mara upo namba 3, mara upo namba ngapi, watu still wanaupa sikio wa kuusikiliza. Maana yake ni wimbo ambao unaweza ukasikilizika na ni mzuri.
Kuna wasanii wengine yani unajua kabisa atazunguka akitoa nyimbo za kulialia na mapenzi, huku ndo katoboa. Yani huku ndo watu kama wanamuelewa sana. Mtu mwingine anajipata kwenye nyimbo za kujigamba zile tunasema. Nitakuwa sahihi nikisema wewe umejipata kwenye nyimbo za kuinspire watu, inspiration songs, kwa sababu nikiangalia Champion, nikiangalia na Sikuachi, it's like unamuinspire mtu. Like Champion ni mtu ambaye anaelezea alikotoka, magumu aliyoyapitia, afu Sikuachi anamuelezea mwanamke wake kwamba yale magumu niliyoyapitia hukuniacha, lakini nimetoboa sasa. Mimi sikuachi. Uko upande huo au nimekosea?
Kwa sababu ndo track ambazo ziko mjini sasa hivi. Mimi naendelea kufanya muziki, mimi siwezi jilimit kwenye kutengeneza kazi. So nafikiri tuendelee kuona matokeo ya kazi ambazo zinafanyika. Ila mimi pia siwezi jikita nikaonekana ukitaka sasa motivation speaker ndo yule pale. Na no, so hivyo mimi nitabidi nafanya kila kitu ambacho pengine nitakuwa naweza kukifanya. Yeah.
Dau lako limepanda kwa kiasi gani baada ya Champion?
Siwezi litaja lakini
Au usilitaje, lakini nataka hata asilimia bro.
asilimia ni nyingi sana. Asilimia ni nyingi sana. Nilikotoka mpaka dau kidogo limechangamka.
Ni kwamba wanakuja wenyewe wameshachangamsha dau na wewe unawaambia sasa hapo ulipochangamsha, changamsha tena kwa juu kidogo. Au wenyewe wanakuja kwa chini chini afu unawaambia we, hujaona Champion wewe. Mchangamsha dau.
Unajua kuna mwingine anajua value yako, akija anakuja smart. Kuna mwingine bado, unajua binadamu kuchukuliana poa ni kitu cha kawaida. Yani wananchi au sio, yani binadamu kawaida yake ndio hiyo. Kuna mwingine yani wewe unaweza kaa kabisa, yani umejitengeneza, umejibrand, una hivi na kila kitu, thamani yako ni ile pale. Lakini mwingine atakaje tu bwana, kwa tunaonaje tukafanya hivi na hivi tukaua. Tunauaje wewe, mbona unachukulia vitu poa? Wapo hao watu. So kama ni biashara, so kama ni mteja tu anakuja, unaongea naye kutokana na yeye atakavyokuja basi. Ni kawaida mtu kwenda anajua kitu, anaambiwa simu inauza milioni 3 kwenda kuuliza bwana mimi na 800,000. Yaani unajua kabisa mbona wewe milioni 3 kwa 800,000 wapi na wapi?
Kuna ile mtu anaonyeshwa viatu vizuri anasema hivi hauna, ametuma viatu vya ajabu kabisa.
Hivi hauna, yani kwamba unajua, kwa hiyo ndo binadamu hiyo. So hiyo ni kawaida kabisa.
Moja kati ya kitu kizuri ninachokipenda kutoka kwako ni mambo ya fashion. Yaani we baba unaenda na fashion. Mara uache kifua wazi, mara upige bandana, mara uvae suruali kubwa. Hivi fashion ina asilimia ngapi kwenye lifestyle yako ya kila siku?
Mimi napenda tu kuvaa nguo, mimi napenda kuvaa nguo. Yaani napenda, lakini pia kwa sababu pia nikivaa baadhi ya vitu vinaona kama tu kama kuna sometimes kama vinanikaa tu vizuri, kwa hiyo sioni taabu mimi kwa ni moja ya vitu ambavyo mimi napenda, nisiwe muongo. Yeah.
Fashion gani ambayo hiyo inipite tu mitawa hiyo siwezi kuvaa kabisa hiyo?
Fashion ambayo ipite. Kuna kitu kilikujaga hicho, si kitu gani kile? Kile kilinipaga sana taabu kile. Kuna suruali fulani zilikujaga hizo. Sijui zinaitwa sijui kamati ya chini sijui.
Au zivai zile?
Sifagilii yani sijawahi kuvaa.
Hujawahi kuvaa?
Mimi toka zinatoka yani nilikuwa yani nazikataa yani. Unaweza yani si zinakuwaga si chini kama zina elastic, zina yani ni kali, ni nzuri, si kwamba bidhaa mbaya, ni bidhaa nzuri lakini si
Zina bana hivi chini. Au wewe umezoea joto, unajua zile suruali unazovaa.
hamna, sio kwa sababu na sio kama mimi eti mimi napenda madude mapana. No, mimi nakumbuka kipindi niko shule nilikuwa napiga sana modo, nilikuwa napiga sana bakola kwa sababu ya kuvaa modo. Yani hazikuwahi tu kuwa kama yani naziona noma yani, unajua si haikuwaga, haijawahi kuwaga hivyo.
Taki kamatia chini mzee wangu.
Yani sijawahi kuwaga nazifagilia, lakini suruali nzuri ambazo unaona kuna watu wanavaa na pengine mimi nikivaa zinipendezi. Kwa hiyo
Sema to be honest, hata mimi sijawahi kuwa nazo na siwezi.
kamati ya chini.
Nimeona jana kuna mada ilikuwa inaendelea mtandaoni.
Hii mada hii nafikiri hata mimi siku za nyuma kidogo nimewahi kuzungumzia. Ni wasanii si wewe una shoot eh? Unaenda location siku za hivi karibuni. Kuna zile makeup wanazidishiwaga yani. Yani anacheka. Wanazidishiwa yani. Kwani kuna ka utaratibu gani mkiwa location? Kwamba wewe ukijiona umezidishiwa makeup hauwezi kusema kwamba yo, you know what? Hii nipunguzieni bana, hii siwezi kwenda nayo hivi.
Mimi kwanza makeup sipakai kabisa. Kwanza mimi jana amenipigia simu director wangu na shoot naye. Akaniambia si makeup si mbele, nikamwambia kitu wewe mdada mchukueni atawapaka makeup wa dada. Mimi sipaki makeup kwenye uso wangu. Mimi.
Ah, una wadada kwenye video yako ijayo?
Yaani naamini wale ambao watakuwa wanacheza kama ma video ma vixen. So mimi kuna nafikiri
Hujawahi kupaka kabisa kwenye video zako zilizopita? Mbona kama nakumbuka nilikuona mdomo unang'aa hivi na.
yaani hiyo ndo hiyo video ambayo nilipakaga ndo hiyo video ambayo nilifanya nisipake tena.
Ilikuwaje?
Yaani kabisa nikijiona mbona najiona kama yani kwa hiyo hicho kitu yani nikifikiriaga naonaga sasa sometimes, lakini najua kuna watu wengine kwenye haya mambo ya makeup ni wabaya. Ila wale wadada wazuri
Wabaya kwa maana ni wazuri. Yaani wanafanya vizuri.
wanafanya vizuri, lakini kuna wadada wengine wanapaka makeup. Yaani wana mtihani kidogo, unaona kama sio
Wanazidisha.
yaani mtu unakuwaje yani ngozi ya hapa na huku ina tofauti. Unajua? Kwa hiyo sasa ile inakuwa so yaani wanaokuwa wanazingua ni hao makeup artist.
Makeup artist.
Kwa sababu na wenyewe pia ni binadamu, kukosea ni kitu ambacho kipo. So lakini pia wanatakiwa wawe makini. Huwezi kumbadilisha mtu sura eti huku na huku vikawa vitu. Mtengeneze angle fulani kae tu kwenye angle fulani iko sawa sawa. So hiyo nafikiri wao ndio wanakuwa sometimes kwenye kazi kama vile unapokuwa tu msanii ametoa video mbaya, kwa hiyo ni kama vile ndio hivyo yani, maana kuna muda tu kama mtu kwenye kazi kama kidogo kuna vitu vinakuwa vimeaniliwa.
Sema kumbe wana hip hop nao mnapakaga makeup kwenye video zenu.
Yaani makeup ni nzuri. Makeup ni sio muongo. Makeup ni nzuri kwa sababu at least nafikiri unaanza kunielewa vizuri kwenye point, lakini sasa mimi tena unaniona rangi yangu nyeusi.
Ila iendane na rangi yako.
Ukanipiga makeup kabisa najiona kabisa hii ngozi ya hapa na hapa. Kama Asha Mabene.
Bana, project EP album inakuwaje? Soko linataka kuchangamka. Umeona kama ambavyo umekiri kwamba mapokezi ya Sikuachi ni makubwa, na mimi nimekukumbusha kwamba hiyo imetengenezwa na Champion kwa sababu hujawapa muda wa kukaa kimya sana.
Yeah.
Ulitoa Champion, ukatoa remix, ukatoa ile ambayo live.
Yeah.
Ilikuwa ni live, right?
Ilikuwa ni acoustic.
Acoustic.
Yeah.
Umekuja kutoa na Maua Sama. Yani umezipa time zote zinaonekana kabisa, hii time yake ilikuwa hii, time yake ilikuwa hii. Hapo kwenye kutupa back to back, kwa sababu ukikaa kimya tena uje na comeback, sijui mimi nachekaga is back. Aha, hiyo tena nyingine sasa.
Mimi binafsi mimi unajua si lazi damu kwa sababu hii ndo kazi yangu. Na kwa hiyo ukiona nimezembea kwa track, nimezembea nini, ujue nimezembea kufanya kazi yangu. Kwa hiyo mimi najua jukumu la kazi yangu ni kuachia kazi, juu ya kazi na kutengeneza tu muziki mzuri. So mimi watu wategemee ni mawe juu ya mawe. Nikiona tu timing yangu na muda umekaa sawa, napandisha chuma. Yaani mimi sinaga sababu mimi na nyimbo ndani nyingi.
Nahisi wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao they don't care. Yaani unatoaga kolabo zako akina Jinako, ushapiga nao kolabo. Yaani you don't care kama imeenda ijaenda, mimi nafanya kutimiza.
Kwa sababu sio nafanya kutimiza, nafanya kazi, natoa kazi kwa sababu sasa niendelee kumsubiri na msubiri nani?
Si mashabiki?
Yaani kwamba nitoe, no, kumsubiri shabiki maana yake shabiki anataka umempa kazi, amepokea, wewe mwenyewe unaona sasa kama umetoa wimbo ulikuwa kwa siku unaingiza streams pengine 50,000 au views 50,000 kila siku 50,000, maana leo 50,000, kesho 50,000, kesho 50,000. Inafika hatua wimbo unaenda unaanza kutoa kwa siku unaongeza views 2,000. Hautoi ngoma nyingine kwa nini? Kwamba ni sasa wewe umeshaanza kulikuwa umetoka kwa ile speed ile, maana yake sasa tayari watu washafanyaje? Washaubonda na yaani ukiona kwa hiyo distance hapo mpaka ifika tu mpaka hiyo unajua washaubonda, angalia tu mazingira ambayo yapo sawa, piga chuma kingine. Kwa mimi natoa nyimbo kwa sababu na ngoma nyingi. Nisije nikafa zimebaki ndani.